Gilly Bonny Online TV.
Asante sana. Naomba tukae tafadhali. Waheshimiwa sana wana wa nchi, wana wa Arusha, nikiwa natambua kwa ukamilifu sana itifaki ya viongozi wote wa meza kuu Arusha, tunaomba utulivu. Tunaomba utulivu ili waandishi wa habari waweze kuseti mitambo yao, kisha tutawaomba wasogee pembeni ili Watanzania wengine nao waweze kupata fursa ya kuwasikiliza. Kwa hiyo tunawaomba waandishi wa habari mjitahidi ili muweze kuseti mitambo yetu. Ukumbi wetu sio mpana sana, tuwavumilie waweze kuwahabarisha Watanzania wenzetu. Ndugu zangu wapiganaji wenzangu wa Arusha, ndugu zangu wanachadema, nimesema tumejifunza mengi kwenye utawala wa Magufuli. Miongoni mwa mambo tuliyojifunza ni hatari za kuwa tegemezi. Hakuna kitu kibaya katika maisha, sio tu ya familia wala sio tu ya taasisi, hata vyama vya siasa, hata serikali, kama kuwa tegemezi. Chama chetu tulikianza kama chama ambacho kwa kiwango kikubwa kiliendeshwa na nguvu za wanachama wenyewe. Baadaye tukaanza kupata support ya serikali kwa maana ya ruzuku, na ruzuku hii ikawa inakuja na majungu mengi na fitina nyingi. Tuliofika uchaguzi wa mwaka 2020 wakatupora uchaguzi. Kama haki ingetendeka kwenye nchi yetu, tulikuwa tunakwenda kuunda serikali. Kwa hiyo kama ni ruzuku, tungepata ruzuku zaidi ya shilingi bilioni 1. Wakapora uchaguzi, wakapora kura, wakapora wabunge. Na kama una wabunge wachache unapata ruzuku kidogo. Kama umeachiwa vikura vichache hapo unapata ruzuku. Maana ruzuku ya vyama vya siasa inatokana na wingi wa kura ulizopata kwenye ubunge na idadi ya wabunge na madiwani ndio wanaokupa ruzuku. Kwa hiyo kwa kile kidogo walichoamua kutuachia, wakatuambia ruzuku yetu kwa mwezi ni shilingi milioni 140. Sisi hatukwenda kwenye siasa kutafuta ruzuku. Tulikwenda kwenye siasa kutafuta uongozi, na uongozi wa haki. Kama chama tulisema ruzuku ya milioni 140 na wabunge 19 wa viti maalum kwenye uchaguzi uliopora haki za wananchi hatuwezi kukubali. Ulikuwa uamuzi mgumu sana. Viongozi wetu wengi walitamani tuchukue angalau hiyo ruzuku kidogo. Nikawaambia tukianza kula vya haramu tutakula vya haramu milele. Wanaambia mwenyekiti Mbowe, misimamo yako mikali. Nikawaambia kama mnataka misimamo laini, naomba mimi nijiuzulu. Tunahitaji tupewe ambacho ni haki yetu, sio cha kupewa zawadi. Demokrasia huwezi kuijenga kwa kupewa zawadi na bakshish. Unasimama umenyoka. Ndiyo siri ya mafanikio ya chama chetu. Misimamo yetu ni mikali, ina maumivu, Makamanda hawajaona mishahara miezi 6, lakini wanasonga, tuna watoto wao wanaenda shule na kula, wanakula. Wanakulaje sasa huko watajaza kila mtu na familia yake? Tukiwa vitani hatuulizani kama watoto wako nyumbani wamekula, tunaendelea na nini? Tunasongesha. Kwa hiyo tulikataa ruzuku. Lakini lazima CHADEMA tutambue siku zote kwamba utegemezi unalemaza. Hata wewe ukiwa na watoto, kila akilia unampa nguo, akilia unampa pesa, unampa chakula, unampa gari, anakuwa zuzu. Uongo kweli? Kwa hiyo njia mojawapo ya kuimarisha CHADEMA leo ni kukifanya CHADEMA chama kinachodai haki kwenye nchi yetu, kiwe chama kenye uwezo wa kujitegemea. Nimewaambia wenzangu na tumekubaliana, tunaachana na ruzuku ya serikali. Hata tukiingia madarakani hatutaki ruzuku ya serikali. Tunataka chama hiki kijitegemee, kisimame, na tuna uwezo huo. Tunafanyaje? Kama uongozi wa chama tumekichambua chama kwa kina, tukakifanyia chama chetu tathmini ya kina, tukagundua chama chetu kina matatizo, kinasumbuliwa na magonjwa mawili makubwa. Mawili makubwa. Ugonjwa wa kwanza ni rasilimali fedha za kukiendesha chama. Viongozi wetu wengi wamekuwa ni wa kujitolea. Ruzuku tunayopata kidogo haitoshi kumgawia kila mtu. Mipango mingi ya chama chetu inasuasua ama haiendi kwa kasi ambayo tulistahili kwenda nayo. Kwa hiyo rasilimali za kuiendesha taasisi zimekuwa ni changamoto. Hilo la kwanza. La pili, tumetambua kwamba mtu mmoja mmoja ndani ya chama, awe mbunge, awe kiongozi, awe mwanachama, awe mwenyekiti wa mtaa, chama hiki hakikumbatia matajiri. Chama hiki kinaongozwa na watu wenye kipato cha kawaida cha kati. Kwa hiyo wanachama wetu walio wengi ni watu ambao wanahitaji kuwezeshwa na kusaidiwa kiuchumi, ili wakifanya siasa upande mmoja na upande wa pili waweze kufanya mambo yao ya kiuchumi yaweze kwenda mbele. Sisi kama viongozi tumeona hizo ni changamoto mbili kubwa zinazokabili watu wetu, kwamba uwezo mkubwa wa watu wetu unapunguzwa kwa sababu ya uwezo mdogo wa kiuchumi wa mtu binafsi na au wa taasisi. Upande wa pili, tukatafakari nguvu za chama chetu, tukatambua tuna nguvu kubwa kuliko udhaifu. Nguvu kubwa ya kwanza, chama chetu kina mapenzi ya dhati ya watu wenye moyo na mapenzi, walio wengi wamesambaa nchi nzima. Uongo kweli? Hii ni nguvu ambayo hakuna taasisi yoyote, nikiacha taasisi za dini, taasisi za kijamii, hakuna nchi taasisi ya kijamii ambayo sio ya kidini yenye idadi ya wanachama na wapenzi na watu wanaoitakia mema kuliko CHADEMA leo. Sasa sisi viongozi tunatambua Chama cha Mapinduzi kina wanachama wake, lakini walio wanachama wengi ndani ya Chama cha Mapinduzi wanaunganishwa na fursa zilizoko ndani ya chama kile. Uongo kweli? Wanachadema hawana fursa, wakija CHADEMA ni maumivu. Uongo kweli? Hiyo kwetu ni hazina na nguvu ya kimungu. Kwa hiyo tukajiuliza viongozi, tuna watu wengi wana nguvu kwa mamilioni, tuna wanachama zaidi ya milioni 7 leo.
Lakini tunaweza kuwaongeza wakafika milioni 10 mpaka 15. Tunawageuzaje wingi huu, nguvu hii ya mfano wa Mungu, kuwa rasilimali kwa kiendesha chama chetu? Tunageuzaje umoja wetu huu kujionyesha nguvu yetu ambayo inaweza kubadilisha chochote tunachokihitaji kwenye nchi hii, ikiwemo hiyo katiba tunaizungumza? Ni kwa sababu tumefanya siasa tukasahau kazi moja kubwa ya msingi ya kuimarisha muungano wetu na tuwekee mifumo ya kutafsiri kuwa fedha au rasilimali za kuiendesha siasa, tena siasa safi kwa nchi yetu. Kwa tukaja na solution mbili za hayo matatizo. Leo tunazindua solution ya kwanza. Solution ya kwanza, tukaja na mpango unaoitwa CHADEMA Digital, chama kujiendesha kidijitali. Nitauelezea mpango huu. Tunauzindua rasmi leo Arusha.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.